Jana siku ya Christmas Day, Harmonize aliwaposti madada mbalimbali ambao ni maarufu sana hapa Tanzania katika Insta story yake, na baada ya kufanya hivyo, leo Sara kuna kitu ambacho amefunguka. Kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Sara ameandika ujumbe mrefu sana baada ya maneno ya uvumi kuanza kuzuka mtandaoni kuhusu ndoa yake na Harmonize baada ya kuteteleka hivi karibuni. Kwa tetesi zilizokuwa zinasambaa kwenye mtandao ni kuwa Sara alikuwa anachepuka na mwanaume mwingine huku akiwa kwenye mahusiano na Harmonize. Hii inatajwa kuwa sababu mojawapo ya sababu za Sara kuandika ujumbe huu Instagram. Sara ameandika hivi katika peji yake ya Instagram: Nashangazwa na kinachoendelea kati yangu na Harmonize kwenye mitandao ya kijamii. Nashangaa kwa nini watu wanazusha mambo kati yangu na yeye. Kama wanadamu natambua kuna kutofautiana, ila siwezi kutumia hiyo nafasi kufanya yasiyofaa. Mimi sio mwanamke rahisi hivyo. Nimekaa naye kwenye mahusiano zaidi ya miaka 4 na hakukuwa na huo uvumi. Kama kuna watu wananufaika na mgogoro wetu, basi nataka watambue kuwa wamekosea. Nafahamu kuwa kuna watu kwenye muziki wamekuwa wakimtukana na si mara ya kwanza hii. Tanzania ni nchi yangu ya pili, siwezi kuumiza mtu yeyote, na waheshimu sana. Na chochote kilichotokea kati yangu na Harmonize huenda ikawa sio mpango wa Mungu, labda tunahitaji muda wa kupumzika na tukaachana daima, lakini nitamheshimu siku zote. Naomba mlitambue hilo. Hayo maneno ndiyo ambayo Sara ameandika leo katika peji yake ya Instagram baada ya uvumi huo wa kusema kwamba alikuwa anatoka au alikuwa anachepuka na mwanaume mwingine huku akiwa kwenye mahusiano ya ndoa na Harmonize. Ukiusikiliza vizuri wimbo wa Bado Sana wa Lavalava na Diamond Platnumz, maneno ambayo Sara anayazungumza yanalingana kabisa na kile ambacho Lavalava na Diamond Platnumz wamekiimba katika wimbo huo. Na hii ndiyo sababu ya Sara kuandika ujumbe huu. Lengo ni kuwaambia Diamond Platnumz na Lavalava kile wanachokifikiria kwamba yeye Sara alikuwa anatoka na mwanaume mwingine wakati yupo na Harmonize sio sawa na sio kweli.